Faida 6 za kutumia manjano kila siku. Tumia manjano kila siku na uone nini kitatokea katika mwili wako. Tena wala usiwe na wasiwasi, mwili wako hautakuwa rangi ya manjano, utakuwa ni mzuri tu. Hebu nikuulize kwanza, unatumia manjano wewe? Kama hutumii kwa sababu moja au nyingine, angalia video hii mpaka mwisho, na ninakuhakikishia ukimaliza kuangalia video hii, wewe mwenyewe utabadilisha mawazo yako na kutumia manjano. Zifuatazo ni faida 6 za kutumia manjano kila siku kwa afya yako. Namba 1, meno yako yatakuwa meupe. Ikiwa unataka meno yako yang'are, yawe meupe kama ya mtangazaji wa dawa ya meno, basi hakikisha unatumia manjano. Sikutanii, nasema ukweli. Tena wala usishtuke, manjano haitoifanya meno yako ya manjano, bali ni kinyume chake. Utafiti uliofanyika mwaka 2013 katika kitengo cha maradhi ya meno cha chuo kikuu cha Punjab huko India unathibitisha kuwa manjano hutakatisha meno na kufanya meno yako yawe meupe. Manjano ina tabia ya anti-inflammatory, ina antioxidants nyingi. Pia manjano ni antiseptic, ambazo tabia zote hizo za manjano hufanya kazi kwa pamoja katika kushughulikia meno. Kuanza kutumia manjano kusafisha meno, fanya hivi. Chukua mswaki wako, uchovye kidogo kwenye mafuta ya kupikia kama vile mafuta ya sunflower au olive oil, halafu uchovee kidogo kwenye manjano ya unga. Sugua meno yako kwa dakika 3 na ufanye hivi mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki. Utaona matokeo yake baada ya mwezi mmoja tu. Faida ya pili, manjano huondoa chunusi. Kwa miaka mingi sasa, manjano imekuwa ikitumika katika kutibu maradhi mbalimbali ya ngozi, lakini sasa inathibitishwa kwa sayansi. Kazi ya manjano katika ngozi imethibitishwa na sayansi mnamo mwaka 2016 katika utafiti uliofanyika na madaktari bingwa wa ngozi kutoka chuo kikuu cha California. Wao wamethibitisha kuwa chunusi na vijipu vijipu vinavyosababishwa na kuwa na bakteria kwenye ngozi vinaondoka kwa kutumia manjano. Pia hivi sasa bakteria wengi sana wamekuwa na resistance ya hizi antibiotics zinazotumia kawaida. Hivyo manjano ni njia nzuri ya mbadala ya kutumia. Chukua jani moja la mshubiri, likate katikati, toa ule uto wake na ile cheli yake ile mshubiri mpaka upate kijiko kimoja, halafu changanya na robo kijiko cha manjano. Halafu paka mchanganyiko huo katika sehemu zenye chunusi na usubiri dakika 10 mpaka dakika 15. Halafu utakosha. Fanya hivi mara 3 kwa wiki na uone ngozi yako itakavyokuwa nzuri. Faida ya tatu, nywele zako zitaota kwa haraka haraka na kwa wingi. Katika maisha yetu ya sasa, mambo mingi sana yanapelekea kunyonyoka kwa nywele, kama vile mtu kuwa na stresi, msongamano wa mawazo mingi sana kichwani mwako, kutokula vyakula bora na hata baadhi ya dawa tunazotumia. Tafiti inaonyesha kuwa manjano inazuia kunyonyoka kwa nywele na pia huifanya mizizi ya nywele iwe imara. Hivyo ukitaka kuwa na nywele nzuri, refu na zenye afya, fanya hivi. Chukua kijiko kimoja cha manjano ya unga, changanya na vijiko 3 vya mafuta ya kupikia. Ni vizuri sana kama utatumia mafuta ya olive oil, na upake mchanganyiko huo katika nywele na utosi wako, huku ukiufanyia masaji ule utosi wako ili iingie katika ile mizizi kabisa ya nywele. Kaa na mchanganyiko huo kwenye nywele kwa muda wa nusu saa. Fanya hivi mara 3 kwa mwezi. Namba 4, manjano inaimarisha mfumo wa kinga mwilini. Manjano inaimarisha kazi mbalimbali za kibiolojia na kuufanya mwili wako uwe na kinga imara dhidi ya maradhi. Manjano inasaidia seli za kinga kama vile T cells, B cells, macrophages na neutrophils. Utafiti uliofanywa katika chuo kikuu kimoja cha Marekani inaelezea kuwa kutumia manjano katika vyakula au kula kama ni supplements ni njia nzuri ya kufanya na kupata faida mbalimbali za manjano. Faida ya 5, manjano inatibu koo ya kukwaruza, yani sore throat. Manjano ina uwezo wa kuzuia ukuaji wa bakteria na parasite na hivyo kupunguza maambukizi katika koo. Hivyo ikiwa koo inakwaruza au unakohoa kohoa, chukua manjano nusu kijiko cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai na uchanganye katika glasi moja ya maji ya moto. Tumia maji hayo kusukutua mara 3 kwa siku mpaka utakapohisi koo yako iko sawa. Namba 6, ukitumia manjano kila siku hutoumwa na mafua mafua ovyo. Manjano imejaa virutubisho mbalimbali. Ukiachilia mbali virutubisho hivyo, manjano pia ina tabia ya antibiotic na anti-inflammatory, na hivyo ni dawa nzuri sana ya mafua.
Changanya manjano nusu kijiko cha chai katika glasi moja ya maji ya moto na unuse harufu kwa dakika 2. Kufanya hivyo kutasaidia kuondoa mafua kwa muda mfupi tu, na pia itazuia bakteria kuendelea kushambulia sehemu nyingine za mwili. Vipi, mnahisi utaanza kutumia manjano? Nijulishe chini kwenye comment kama unatumia na njia gani unatumia manjano.